Bwana, hapa ni Mandela Road, ni njia panda ya kwenda Tabata, kwa maana hapa kushoto kwangu hawa ambao wanatokea huku ni Tabata Kinyerezi, Tabata Segerea, Tabata Kimanga na maeneo mengine ya kwenda hiyo barabara. Lakini pia ambao wanatokea huku mbele ambapo mimi naangalia, hawa ni ambao wanatokea Ubungo, Kimara, Mbezi, lakini pia ni mabasi au njia ya mabasi ambao wanatoka mikoani. Wale mashabiki wetu wa Simba ambao wanatoka kwenye mikoa mingi ambao wanapitia hii barabara ya Ubungo ni ambao wanatokea huku. Lakini huku nyuma yangu ni Tazara, Mbagala na maeneo mengine pia ikiwemo uwanja wa Benjamin Mkapa ambao sisi leo Simba Sports Club tutakuwa na mchezo mwingine wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya Wydad Casablanca. Tayari mashabiki zetu wameshaanza safari ya kuelekea uwanjani, na kama ambavyo unaona movement, watu tayari wameshaanza kuelekea uwanjani. Na sisi Simba TV leo tumeanzia hapa njia panda ya Tabata, Ubungo, uwanja Benjamin Mkapa, kukuletea kila kitu ambacho kitajiri. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Hapa ni njia panda ya Tazara, kwa maana ni barabara ya Pugu Road ikiunganika na barabara ya Mandela Road. Huku moja kwa moja ambapo magari yanatokea ndipo ambapo tumetokea sisi. Tabata umetoka kupaona, njia panda nyingine Buguruni umetoka kuiona. Mashabiki ambao wanatokea njia hii moja kwa moja wanakwenda uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana barabara ya Mandela Road. Lakini hii barabara inayokwenda huku kulia, hii ni Pugu Road. Mashabiki ambao wanatoka Gongo la Mboto, Chanika, Kisarawe kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini ambao wanatokea huku kushoto ni ya barabara wa watu ambao wanatokea mjini, kwa maana Posta, Kariakoo na maeneo mengine ya huko wanakutana hapa, na wale ambao wanaenda uwanja Benjamin Mkapa kushuhudia sisi Simba Sports Club tukimpelekea pumzi ya moto Wydad Casablanca. Safari ni moja, kwa maana barabara hii ya kwenda uwanja Benjamin Mkapa. Bwana, hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unaona hapa nyuma yangu. Tayari mashabiki wameshaanza kuingia, tayari kila mmoja ameshaenda eneo ambalo tiketi yake inamuonesha. Lakini pia nje ya uwanja kuna shughuli tofauti tofauti ambazo zinaendelea, na hii yote ni kutokana na mchezo wetu wa leo. Kuna wauza jezi, kuna madereva wa pikipiki na watu tofauti tofauti ambao wana shughuli zao wanaendelea. Hebu ngoja tuzungumze na mmoja mfanyabiashara nje ya uwanja huu, azungumze yeye biashara leo ikoje. Kaka, mambo vipi?
Safi, habari ya kazi bro?
Kama kawaida?
Kama kawaida vipi?
Fresh. Hebu tuambie leo biashara ikoje?
Leo biashara inaenda vizuri kama mnavyoona. Kwanza watu ni wengi sababu hii mechi ni ya kimataifa sio ya ligi. Kwenye mechi ya ligi kidogo gana sitofahamu fahamu, lakini mechi ya kimataifa matawi mengi sana toka mikoani yanakuja wapi? Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia mechi. Kwa hiyo sasa kama unavyoona biashara ni nzuri, watu wako wengi kwa sababu watu wanapokuja, unajua katika hizi timu zetu au sio? Simba ni timu ambayo ukiwa na bidhaa zake unauza kwa bei ambayo elekezi na upate shoti yoyote kuliko timu zingine. Timu zinaweza kufanya biashara afu isiondoke vile vile, lakini kama mnavyoona leo ni mapema kabisa. Hii ni mapema kabisa unavyoona. Watu wamejaa, ulinzi upo wa kutosha na pia biashara inaenda vizuri, usalama upo pia.
Jezi nyeupe, nyekundu na ya blue, zipi zinauzika sana?
Yes. Sasa hii inategemea kama kuna baadhi ya matawi na mikoa kama watu wanaenda huku wapi, kama watu wa matawi ya Iringa Iringa wanapenda sana rangi nyekundu, watu wa Iringa Iringa, watu wa Mbeya Mbeya wanapenda sana nguo nyeupe nyeupe, wa Dar es Salaam hapa hapa wanavaa yoyote tu. Kwa hiyo inategemea na idadi ya yani mtu mwenyewe, lakini jezi ambayo inauzika kama ulivyoniuliza ni jezi nyeupe inauzika sana.
Inauzika sana.
Jezi nyeupe
Wewe unafikiri kwa nini nyeupe inauzika sana?
jezi nyeupe na watu wajua mashabiki wengi wa Simba wako smart, kwa hiyo inamaanisha ni wasafi yani. Kwa hiyo kwa mtu jezi nyeupe ni kuchafuka, lakini mtu anaipenda hivyo hivyo. Kwa maana yake ni watu wako smart, ni mashabiki wa Simba wako smart sana, ni wasafi yani. Yeah.
Kwa mnyama akicheza mipango ya kuuza jezi, biashara inakuwa bulbul.
Wewe mwenyewe unaona ndugu mwandishi, unaona watu walivyojaa. Yaani hapa rangi ambayo inatawala sana sana nyeupe kama unavyoona, nyekundu na blue, kwamba watu wanahamasika, yani biashara inaenda vizuri sana. Unaona kama wana mama hata maleso, maana nyekundu hivyo taa nyekundu pale.
Mama mzima.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa yani Simba au sio kufanya biashara ya Simba, jezi ya Simba zinauzika, ndio maana unafanya biashara tuko wengi tunajitolea. Kama mimi unaona mimi na gari kabisa ile hapa.
Hilo hapo umeweka.
Sawa. Kwa hiyo kwamba hii kama ni jini yani nakuwa mafuta mengi nakuja hapa nafanya biashara, mafuta yangu yanaenda vizuri, napata hela ya kula, napata hela kulipa kodi ya serikalini. Ya maisha yanaenda hivyo.
Bwana una baya.
Nashukuru sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Bwana, huyu muuza jezi au mfanyabiashara wa jezi, lakini pia hapa pembeni yangu kuna mfanyabiashara mwingine ambaye pia anauza scarf, anauza kuna vikombe, kuna kacha na bidhaa nyingine tofauti tofauti. Lakini pia ngoja nimebeba blaza, njoo mara moja. Bwana, mambo vipi? Naona unavuvuzela kabisa.
Kama
Biashara gani leo inaenda vizuri sana kwenye business?
biashara ya leo ni jezi bana, jezi zinatembea sana.
Zinatembea sana. Nimeona pale kuna vuvuzela, kuna scarf, kuna vikombe. Simba anapocheza biashara inakuwa nzuri.
Biashara inakuwa mzuri sana sana yani, kwa sababu Simba ni timu ambayo inaleta historia kujaza mashabiki uwanjani. Hakuna timu yoyote. Simba ni timu ambayo inakubalika sehemu zote. Ndio timu ambayo ina mashabiki wengi. Hilo halipingiki. Simba mashabiki wake ni wastaarabu. Kwa naomba kwa wote tujitokeze kwa wingi, tujaze uwanja. Biashara kama kawaida zinafanyika, kila biashara inafanyika, inatoka biashara zote zinafanyika. Kwa hiyo mambo mengine sasa mashabiki wote wajitokeze kila maeneo yote. Tuje kujaza uwanja wetu.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo biashara nyingine hii ya kuchora, hebu geuka pembeni hapa huku kwanza. Imeandikwa Zimbwe.
Zimbwe.
Na hii pembeni huku.
Hiyo namba yake 15.
Geuka kwanza hivi aone vizuri. Huku pembeni imeandikwa Zimbwe.
Zimbwe.
Haya, sawa. Lakini huku pembeni pia 15.
namba yake 15.
Hapa mbele
Hiyo mbele ni chata tu la mnyama hilo, hatari hiyo, anatisha.
Kwa mbele ya biashara hiyo kuna vitu vingine
Kuna vitu vingine Zimbwe namkubali sana yani.
Namkubali sana.
Namkubali sana.
Kwa nini?
Zimbwe anajua.
Anajua boli.
Anajua boli. Ball control, kila kitu kipo yani.
Acha bwana.
Kubali sana yani.
Acha bwana.
Ana baya.
Kwa ukimuona mko dakika 90 leo unasikia raha.
Nimechukua VIPA mjomba, namsubiri nimuone pale chini.
Acha bwana.
Mjomba VIPA mjomba anapopita Zimbwe mimi niko hapo hapo. Usijali mwanangu.
Bwana, kila la heri.
Yani sio hiyo, poa mwanangu.
Bwana, kila la heri. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh. Biashara leo vipi mwana?
Kama kawaida tunamaliza mapema.
Biashara zinaendelea vizuri kabisa. Memaliza mapema. Na ndani mapema kabisa.
Mapema kabisa. Anakufa mapema. Mimi nimetoka Iringa kuifuata hii mechi.
Au sio?
Mnyarukolo mimi.
Mnyarukolo.
Wakali wa biliani wa Mbuyuni.
Hongera mwanangu.
Aminia.
Fresh. Hao ni baadhi ya wafanya biashara hapa nje ya uwanja Benjamin Mkapa, wenyewe wakiendelea na biashara zao, lakini pia mara baada ya biashara hizo kumalizika au pengine mchezo kukaribia kuanza, wataingia ndani kushuhudia sisi Simba Sports Club tukimpelekea pumzi ya moto Wydad Casablanca hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka Simba TV.